Amesema endapo watafanya tathmini vizuri, ana imani kuwa watajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 28 Oktoba kuwapigia kura wagombea wa ngazi zote wa Chama cha Mapinduzi, kwani ndio wagombea pekee wenye uwezo wa kuwatumikia vizuri. Akifungua bima ya mbio za masafa marefu ya benki ya NMB kwa mwaka 2020, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa katika kuhakikisha maendeleo makubwa zaidi yanafikiwa, ni muhimu kuendelea kudumisha upendo, amani na mshikamano katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu na hata baada ya uchaguzi. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema serikali imewekeza shilingi milioni 75 kwa ajili ya kuongeza vitanda kwa huduma ya matibabu ya tiba kemia kutoka vitanda 40 hadi vitanda 100 kwa sasa.
Wodi maalum kwenye maeneo yao zilizojitenga ili kuweza kutoa huduma hii kwa uhakika zaidi kuanzia uchunguzi mpaka tiba yake. Kwa kufanya hilo, tunaweza sasa kutoa huduma hii vizuri zaidi na kuweza kuwahudumia wale wote ambao wamefikwa na madhara haya ili waweze kupata tiba hiyo kwa uhakika zaidi.
Pia Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kuipongeza benki ya NMB kwa kwenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. Magufuli, hasa kwenye kupitisha huduma za kifedha jumuishi kwa jamii, ikiwemo kurahisisha upatikanaji wa bima kupitia mitandao wao mpana nchini. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.